7, tunaanzia verse number 11. Now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him in a large crowd. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her and said unto her, Do not weep. Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, Young man, I say to you, arise. So he who was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Rudi nyuma, verse number 12. And when he came near the gate of the city, behold, the dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the city was with her. And only 12. And when he came near the gate of the city, mtu aseme, and when he came near the gate of the city.
And when he came near the gate of the city.
Hiyo tu, when he came near the gate of the city.
And when he came
Near the gate of the city. Hivi ndivyo kulifanyika. Kuna mji unaitwa Nain. That is the location of the story. Nini kilifanyikanga? Kuna main character ambaye ni mama, the protagonist. Alafu kuna junior character, mwanae. Kwenye mji wa Nain kuna mama alifiliwa na mtoto wake wa kiume na ni mtoto wa pekee. Wakati wanaenda kumzika, alikuwa anazikwa nje ya mji, kwa maana kulingana na culture ya Wayahudi ni watu wakifia mjini wanazikwa nje ya mji. Na hii city ilikuwa na gate. Wakati wanatoka kwenda kumzika, probably on a Friday, probably on a Tuesday, foleni ya watu ndefu sana, mamia ya watu, majority ya watu wa hiyo city walisimama na huyu mama. Saa zile wamefika kwa gate, wakashindwa kutembea. Kwa nini? Kristo anaingia ndani ya mji na alikuwa na watu wake probably 100. Kristo na watu 100 anaingia. Mwanamke ambaye ni mjane na wako na jeneza, watu maelfu wakakutania kwa gate, wakapatana kwa gate. Kristo akaambia mama usilie. Na wakati anaongea na mama, wenye jeneza wakawa wanaenda, akaachana na mama, akaguza jeneza, akaangalia ndani, kwa maana lilikuwa ni open coffin. Akaona kuna kijana, akasema, young man, I say to you, arise. Yule kijana akafungua macho, akaona Jesus. Baadaye uhai ukamrudia, akajishikilia jeneza, akatoa mikono, akatoa miguu, na waliokuwa na beba wakaweza kuliweka chini, akatoka ndani ya jeneza. Nataka nirudi kwa Injili ya Luka 7:15, ila kabla sijarudi nataka nitumie prophetic grace ya kusema kuna mtu ambaye Mungu anamtoa kwa jeneza, kumaanisha kuna mtu ambaye anatoka ICU, kuna mtu anatoka ICU ya hospitali, kuna mtu anatoka ICU ya kipesa, Kuna mtu anatoka ICU ya ndoa. Kuna mtu amekuwa ndani ya ICU. God is bringing somebody out of their most critical situation. In Jesus' mighty name. If you believe it, shout, I receive it.
Receive
In Jesus' name.
Jesus' name.
Turudi kwa verse number 12, inasema, and when he came near the gate of the city. Kwa gate. Kwa nini walikutania kwa gate? Kristo alikuwa anataka kumsaidia huyo mama. Kukutana kwa gate, hawajapita kwa gate. Kwa maana kama mama na msafara wangelikuwa wamepita kwa gate, hangesaidika. Kristo alimtime kwa gate kutaka kumuonyesha ya kwamba surely nitakusaidia, surely God will do it just in time, just in time, just in time, just in time, just in time. Atafanya kitu just in time, just in time, just in time. Hiyo pesa itapatikana na itakuwa cleared yote. Just in time, just in time. Daktari atapatikana and the necessary procedure shall be done. Just in time, just in time. College itapatikana. Just in time, the devil shall be defeated. Just in time. Just in time. Hawajapita kwa gate, kwa gate tu, kwa gate. Angepita kwa gate, hiyo imeenda. Lakini hakuwa amepita kwa gate, walikutania kwa gate. Na inaonekana ni Jesus alikuwa na time huyu mama. Wakutane kwa gate, wakutane kwa gate, just in time. Mama alikuwa amekata tamaa. Mama hakuona kama mtoto wake atawahi ishi tena, lakini Kristo anataimianga watu kwa gate. When you are just giving up, when you're just throwing in the towel, when you're just saying enough is enough, when you're just saying I can't wait any longer, mnakutana na yeye kwa gate, kwa gate, kwa gate. Walikutana kwa gate, kwa gate. Mama amekata tamaa. Hata wenye kumsaidia kubeba jeneza, wakati waliona Jesus anaongea na mama, si walikuwa wameendelea wanatembea. Kristo akaachana na mama, akashika jeneza waliokuwa na beba, wakasimama, wakaacha kutembea. Yaani Kristo just in time, just in time. Surely God will do it. Just in time. Just in time. Just in time. Because time inakuanga mikononi mwake. Just in time. Karo ya shule inaenda kupatikana just in time, na atasoma na atafanya mitihani na atapita kuliko wale ambao hawajawahi fukuzwa kwa ajili ya fees. If you believe it, shout hallelujah.
Hallelujah.
Miaka mingi iliyopita, kuna wakati tulikuwa tunanunua generator. Miaka ile ambayo tulikuanga Jeevanjee ni miaka ya 90s. Generator fulani ilikuwa inaitwa Medusa. Mtu aseme surely
Surely God will do it
God will do it just in time.
Just in time.
At the gate.
At the gate.
Just in time.
Just in time.
Sema kabla sijaaibika,
Kabla sijaaibika,
Kabla sijaaibika,
surely God will do it
surely
God will do it.
God will do it.
just in time.
Just in time.
Nilitangazianga watu kwa imani on a Friday, nikawaambia on a Monday tutakuwa na generator brand new, ni Jeevanjee Gardens. Wale ambao hamjaisikia mambo yetu, tulihubiri Jeevanjee Gardens for 7 good years every lunch hour. Na tulikuwa tunahubiri, kuna wakati tunahubiri bila vyombo, unatoa sauti. Bwana asifiwe. Sasa kuna mtu alikuwa anatupatia stima akaongea vibaya na hata tupatia stima. Sasa nikashindwa, hata kama hutatupatia stima tena, kuna haja gani ya kuongea vibaya? Wakati mwingine Mungu anataka uongeleshwe vibaya ili uchemke ndani yako, imani inuke na ukamwamini Mungu akupatie vitu vya kwako, uachane na vile vya watu wanaoongea vibaya. Sema amen.
Amen.
Although hawa waliongea vibaya, maana ni watu wawili, mmoja ni Muhindi, mwingine ni Msapiri. Yaani mtu anakupatia umeme, tulikuwa tunapitisha waya ya stima kutoka kwa duka yake, ikipita kwa barabara ya rami mnaiweka ndani ya pipe ili magari yakikanyanga mko sawa. Sasa sijajua ni shetani gani aliingia, lakini ni kama wakati mwingine Mungu anaruhusu utukanwe na mwenye nyumba ili uanze kufikiria out of the box, vile unaweza kuwa na ya kwako na ya kurentisha pia, in the name of Jesus. Haikosi kuna mtu ambaye unapitia madharau dakika hii na ni Mungu anataka ukasirike na umwamini akupatie ya kwako, whatever it is, gari ya kwako, nyumba ya kwako, ndoa ya kwako, plot ya kwako, kiwanja cha kwako, na uwe independent. Independent. Punga mkono mmoja hewani na useme my season to become independent is now.
My season is
Season to become independent is now.
Haya, punga mikono yote miwili, my season to become independent is now.
My season to become independent is now.
Punga haraka, my season to become independent is now.
My season to become independent is now.
In Jesus name. So, kwa ajili ya kukasirika na kwa ajili ya imani, nikatangaza on a Friday, watu wakiwa wamejazana Jeevanjee ya kwamba enough is enough. On a Monday tutakuwa na generator, leteni hela generator tulete Monday, generator kubwa. Watu wakatoa tupesa tupesa. So Monday asubuhi tukaanza kutafuta generator, tukaambiwa generator ile tunataka ya around 50,000 na kurudi chini, labda industrial area. Tukaenda industrial area, tukatafuta tukatafuta, tukakosa. Saa 6 ikafika, na Mungu akusaidie na anisaidie. Kuna watu ambao walikuja Monday mkutano wa lunch hour, hawakuja kusikiza neno, walikuja kuona kama ni kweli generator niliyotangaza iko. Mungu akusaidie kutokana na watu ambao wanakujanga kwa harusi kuhakikisha kama kweli ndoa iko. Watu ambao wanakuja Si ati kushukuru Mungu kwa sababu ya gari. Mara nyingi mtu mzuri anaonanga kile kitu Mungu amekupatia, anakusalamia na anakuambia praise God. Lakini mtu mbaya ukiwa ndani ya gari utamuona ameizunguka, especially kama iko na tint. Yaani mtu anaona mke wako au mume wako na alidhania hutawahi pata, kuliko awasalamie. Yeye anawaona, nyinyi hamumuoni. Ukiona mtu amekuona, ameona whatever you have, hakusalamii, ni kuangalia tu. 98% roho chafu. Inaitangwa kamati gani? Sasa hiyo Monday na sio kawaida, Jeevanjee Gardens ilishona watu wanataka kuona generator. Saa 6 hakuna generator na uwanja umeanza kujaa. This is what happened. Kuna mtu mmoja alikuwa amefanya kazi na NYS na alikuwa ni technician wa generator. Akaniona Jeevanjee, akaniambia anataka kunisaidia ku start generator ambayo niliambia watu, na alikuwa good hearted. Nikamwambia pesa ile tuko nayo haijatosha generator ile tulikuwa tunataka, tumekosa. What is there ni kubwa sana, over 100,000. Akaniambia Kijabe Street tumeangalia. Nikamwambia hapana. Akaniambia ni vizuri aende aangalie. Wakati huo hakukuwa na simu hizi tunatumia leo, cell phone. Miaka hiyo tulikuanga na ofisi, nyumba inaitwa Windsor House. Before Windsor tulikuanga Campus Towers. Wewe ambao unajua Windsor House miaka ya 90s, hakuna simu. My wife akatuma mtu akuje Jeevanjee aniambie kwa ofisi kuna mtu ananihitaji. Sasa nikashindwa nikienda kwa ofisi, na hii ni saa 7 inaelekea kwenda kwa ofisi. Kuna mtu nilikuta na mpaka wa leo namkumbuka jina, alikuwa ni mwanajeshi Kenya Air Force iliyokuwa disbanded, ilikuwa inaitwa Itetu. Mnakumbuka miaka hapo nyuma kulikuwa na jaribio la kuipindua serikali na ni Kenya Air Force ilikuwa inatuhumiwa. So President Moi akadisband hawa wanajeshi, wengine ndani wakinaochuka wakauliwa na majority wakaachishwa kazi. Kuna mmoja, Mungu ambariki, jina anaitwa Taiti. Nilimkuta kwa ofisi. My wife akaniambia huyu anasema anataka kukuona. Nikamuuliza ni nini, akarudi kwa mfuko akachomoa bahasha mbili, kila bahasha iko na 50,000. Ni miaka ya 90s. Nikaomba na yeye, My wife pia akamwekelea mkono. Si kunywa chai, nilimwacha akinywa chai kwa ofisi yetu. Nikarudi Jeevanjee. Yule wa NYS amerudi na akaniambia kuna generator ameona, tuteremke na yeye. Tukateremka Kijabe Street, tukapata generator. Wahindi wakatupatia transport, ikaja ikaletwa Jeevanjee. Saa 7:19, wacha uwanja ufurike na hakuna sauti. Generator wakati imeingia, naona watu wameinua shingo wakitaka kujua kama ni yetu au ni ya kukomboa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeyote atakayeweka haleluya tatu, pokea muujiza just in time.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mungu akusaidie kutokana na watu wenye kuinua shingo. Saa 7:33 generator ikaguruma. Brum, brum, brum. Na ikatoa moshi ya kwanza ikaenda angani. Ile moshi ya kwanza ile ya shetani yashindwe. Haleluya!
Hallelujah.
Tukaweka maspika ikaanza kuongea. Sasa kuliko nione watu wanaangalia maspika na mixer, kila mtu ni kwa generator, ni kama ndio inahubiri. Generator inaitwa Medusa au Medusa, whatever pronunciation. Na ili wajue generator ni yetu, nikapeana receipt waone. Yaani ungeona vile watu walikuwa wanang'ang'ania receipt. Wengine wanafurahi, wengine wakiona wanaingiwa na kiwaru. I will never forget Tahiti ex Air Force. Yani it just happened in time. Kawaida Jeevanjee nilikuwa ninasimamanga saa 7 kuhubiri. That day generator iliguruma 1:33 p.m., nikasimama 1:45 na nikaona hakuna mahubiri mengi, hii generator ni mahubiri. Mungu ambariki Taiti wherever he went, na familia yake na watoto wake. Those days nilimuulizanga anaishi wapi. They used to live in somewhere Kangemi. Watu wa Kangemi, oye! Imagine ni muujiza wa 90s. Ninaukumbuka fresh kama imefanyika jana. Mungu akufanyie kitu ambayo even 30 years from today utakuwa unaikumbuka ni kana kwamba imefanyika jana. Haya yote yametokana na nini? Mama akienda kuzika, just in time walikutana na Jesus kwa gate. Anaenda kwa gate, walikutania kwa gate. Kristo akazuia wasiende, akatenda muujiza. It happened on the gate. Mama alikuwa anaenda. Mama alikuwa anaenda kuzika mtoto wake. What do you mean kwenda kuzika mtoto wake? Spiritually speaking, kwenda kuzika mtoto ni kama kwenda kuzika maono yako. Because we ni mjane, huna mzee, uko tu na huyo mtoto. So akienda, matumaini yako, destiny yako, future yako, vision yako unaenda kuizika. My brother and my sister, hiyo vision ambayo Mungu alikupatia, wacha kwenda kuizika. Kuna Mungu ambaye huwatembelea watu just in time. Hebu tusimame wote, na baada ya kusimama zunguka ukitembea, ukipatia watu high five, ukiwaambia just in time, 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 just in time. Okay, hiyo inatosha. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na mtu akiwa hata nje ya nchi, ninaomba na mtu akiwa ndani ya ukumbi, ninaomba na mtu akiwa wherever they are, ninawaambia that you are coming through for them just in time. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya miracle ya miaka ya 90s. Uliitumia familia ya Taiti kwa ajili ya kuleta pesa ya kununua generator, na ilikuja just in time. Leo umetuonyesha mama wa mji wa Naini ambaye ni mjane alikutana na Jesus just in time. Wakati anaenda kuzika, kabla hajatoka kwa gita, na Kristo ukatenda muujiza. Huyu ambaye tunayeomba na yeye, we are of absolute conviction ya kwamba kabla hakujaharibika kabisa, Bwana anaenda kuonekana just in time, in the mighty name of Jesus Christ. If you believe kwenye hiyo statement, tutaweka Jesus moja angani, mahali pumzi itaishia kwa kifua. Uendelee na maombi ya dakika 2. Kama unaamini pesa, kazi, uponyaji, kukonisiva na any other miracle inatendeka just in time. Shout G, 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 G.
Jesus. Yeketoskatoko. Selibre de lori saide pledega. Jalabroska teletrai de consa. Kaladoto kotos kanto parakaya. Lara baba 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 baba. Lo supre ide voya mama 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 mama. Ke lara baba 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 baba. Lara baba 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 baba. Lore supre ide vaide ga. Le te te ke tu sempre de ga. Lara siple de gia do shalebra. Malesto koto payamanda. Loris ke te ke amanescato. Malebra gide dosi te kema. Olora son pele videgas. Sapele vada baba baba baba. Shandala baba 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 baba. Robo sonto ke mama mama mama. La presonte pale de bra. La teke tuskato. Yamandele riscato le bria. Loto koto son paragadadaya. Jalatoto keteskate. Father, we need you, God. Lori sede plede. Lara side pledega. Jalabros katoya. Malasanda labaya. Jalapeleriado. Lere suplele videgos. La pepe pepe pe. Son pelidalo. Shandala bayaba. Shandala barakado. Shakatara baba baba. Reketos kato. Shateketereba. Labros katalabi. Jalabros katalaba. Shandala breskate. Letekoskaya. Jalos kato. Palatora son. Reba baba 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 baba. Rasum peleri. Lebroscotereba. Shantalare. Sharabadado. Reprosate. Lepregidedo. Leprazunteleba. Rababababababa. Rabababababa. Reconsoide.
Rashandale, Rebo Satelebro, Labre Sotelebro, Lendaliado, Shandarado. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Just in time. Keti chini ukisema just in time.
Just in time.
Watenda kazi wapeane envelopes, nikitangaza mambo nawe unasema just in time. You ready?
Yes.
Peana. Kama kuna ibada hutakiwi kukosa kumtolea Bwana ni hii ya leo, ambapo ujumbe ni surely God will do it just in time. Yani mama kwa gate ndio walikutana. Angepita hiyo gate. Ndani ya Biblia is only one time Kristo alienda kaburini kufufua Lazaro. Wote aliokuwa nafufua hakuwa naenda kaburini. So na hii ya Naini hangeenda, walikutana tu kwa gate. Ndio, kwa gate. Kwa gate. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanaotupata wakiwa mbali na hawa ambao wako hapa, wanapokutolea sadaka zao, ninapofanya declarations just in time, kupatikana kwa pesa ya kuclear deni, si useme just in time in the name of Jesus.
Just in time in the name of Jesus.
Mwizi kushikwa kabla hajaangamiza mtu.
Just in time in the name of Jesus.
Mchawi kusambaratika kabla hajaangamiza mtu.
Just in time
in the name of Jesus.
Mambo ya kesi kukuendea vizuri.
Just in time
in the name of Jesus.
Kuwekewa signature ambayo imekuwa ikikupiga chenga.
Just in time in the name of Jesus.
Kukutana na mtu fulani ambaye imekuwa vigumu kukutana.
Just in time in the name of Jesus.
Mambo fulani ya medical.
Just in time in the name of Jesus.
Mambo fulani ya kihuduma.
Just in time in the name of Jesus.
Issue fulani ambayo ni highly personal and private.
Just in time in the name of Jesus.
Na mambo ya mwanao.
Just in time in the name of Jesus.
Na mambo fulani ya kifamilia.
Just in time in the name of Jesus.
Na baraka fulani kumanifest.
Just in time in the name of Jesus.
Na ushindi fulani kutokelezea.
Just in time in the name of Jesus.
Na mambo ya kupata college.
Just in time in the name of Jesus.
Na promotion ya mtu.
Just in time in the name of Jesus.
Na habari njema kwa masikio yako.
Just in time in the name of Jesus.
Na adui kutawanywa in 7 ways.
Just in time in the name of Jesus.
Na wewe kusaidika.
Just in time in the name of Jesus.
Hiyo yote nimeongea, wewe in your own time nenda ukafikirie story ya Mordekai. Usiku wa jana adui aitwaye Haman amelala akitengeneza mahali atamweka kitanzi, na akamaliza around 6 alfajiri asubuhi. Haman akaenda State House apewe ruhusa ya kummaliza Mordekai. Kumbe mfalme hajalala, pia amekuwa akipitia record, akaona mahali fulani eti Mordekai alimsaidianga asiuliwe, na akauliza wafanyikazi wa State House wa night shift, mnajua historia ya Mordekai? Wakasema si ndio. Na akauliza huyu mtu alipewa zawadi gani kwa kuokoa maisha ya mfalme? Wakamwambia to the best of our knowledge ni kama alisahaulika. So mfalme akasema leo lazima nitamheshimisha. So around hiyo 6 ndio akauliza kuna any senior cabinet minister or prime cabinet secretary au mtu senior kama deputy president anaweza kuwa amefika ili anisaidie hii kazi ya Mordekai. Akaambiwa, Your Excellency, is only your deputy amefika, Haman. Na Haman alikuja na kanut amejitayarisha aone mfalme, Mordekai auliwe. So mfalme akamuuliza deputy, leo mbona ukaingia mapema hivi? Akienda kujielezea akaambiwa, okay, subiri tu, hata umefanya vizuri, unifanyie kazi kidogo tu, alafu urudi tuongee mambo yako. Mfalme akamuuliza swali, yule mtu ambaye amenifurahisha sana mimi na nimependezwa naye, wewe kama my deputy ungeliona huyo mtu afanyiwe nini kama zawadi? Haman akafikiria ni yeye, na ndio akapeana list ya kwamba huyo mtu aendeshe gari yako, farasi yako, huyo mtu avalishwe nguo zako, huyo mtu avalishwe crown yako, alafu huyo mtu atembezwe kwenye barabara za Capital City Nairobi, kuanzia railway mpaka maeneo ya Central Police, Moi Avenue yote, alafu mkimaliza huko muingie Muktadada, mkuje Kenyatta Avenue, alafu kuwe na mtu senior anasema, mnaona huyu amemfurahisha mfalme. So Haman alipomaliza kupeana hiyo orodha, akaambiwa hiyo mambo yote ufanyie Mordekai. Akauliza, Mordekai? Mordekai gani? Kwa mawazo yangu aliulizwa, kwani huku kuna kuanga na Mordekai wangapi? Si ni mmoja tu, yule anakaanga kwa gate. Akakauka midomo, heartbeat ikapanda, akashikwa na kigugumizi. Akaambiwa, deputy yangu, fanya hiyo mambo kwa Mordekai, alafu urudi uniambie unataka tufanye nini. I'm going to do whatever you want me to do. Sasa Haman alienda kwa gate na farasi, akaambia Mordekai simama, akamvalisha nguo, akamvalisha crown, akamweka juu ya farasi, alafu akatoka nje ya State House, State House Road, Ufungamano, roundabout ya Lutheran Church, University Way, Moi Avenue, na anaenda akisema, mnaona huyu? Sasa ni Haman anasema, mnaona huyu? Huyu, mnaona huyu amempendeza mfalme, huyu ni mtu mzuri sana. Bible inatuambia alipomaliza kumzungusha wakarudi State House. Labda walirudi saa 3 za asubuhi. Mfalme akamwambia, sasa unaweza niambia ulikuja kuniambia nini? Hata hakusema, alirudi nyumbani. Akaenda akaambia bibi yake, salala. Mumesikia hiyo kelele mlikuwa mnasikia mjini? Bibi yake akamwambia, si ndio? Akamwambia, ni mimi nilikuwa ninaaibishwa. Si ulienda saa 12 State House upewe ruhusa ya kuja kumaliza Mordekai hapa? Akaambia mke wake, hata kama ni wewe utazungusha mtu juu ya farasi amevaa crown alafu useme auliwe. Mimi nimeona kwanza nirudi hapa ni barizi. Nataka mjue hivi, Mordekai alikuwa saved asije akauliwa just in time. That morning 1 hour kama ingelienda vibaya angelienda.
Mahali ya kumuulia, kumumalizia palikuwa pametengenezwa, palikuwa tayari. Lakini Mungu naye ni nani? Ninakuombea uwe na shuhuda inayoitwa Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani?
Mungu naye.
Mungu naye ni nani? Just in time. Haman alikuja kuomba ruhusa achukue Mordekai kwa gate. Saa ngapi? By around saa 12 before saa 1 waende na yeye aende akamhang. Lakini before that happened, Mungu akamsaidia just in time. Everybody under the sound of my voice, I don't know what it is, lakini twende kwa magoti dakika moja na tuanze kuconfess just in time, in the name of Jesus. Jehovah, you're coming through for me just in time, just in time. Unasaidia taifa hili just in time, just in time. Unasaidia huyu mfanyikazi just in time, just in time. Unasaidia huyu brother just in time. Unamsaidia huyu sister just in time. Unaenda kuizima na kuizuia aibu na fedheha just in time. Unaenda kukidhibiti kiburi cha mwanadamu just in time. Mambo ya medical yataenda vizuri badala ya kwenda shagara bagara makatokoporgatia mahasaichaida vava. Mungu afanye kitu just in time, just in time, just in time, just in time. Baba, ninakushukuru kwa maana kuna mzazi fulani ninamjua ambaye alitamani kuona mjukuu na alikuwa amelazwa hospitali, na binti aliolewa na kijana yake alizalia kwenye hiyo hospitali. Kwa hivyo baada ya mtoto kuzaliwa, mtoto baada ya kuzaliwa ilibidi abebwe apelekwe kwa mama mzazi aliyelazwa kwa hiyo hospitali, na akaona mjukuu, na within 2 days mzazi akaondoka dunia hii akaenda mbinguni, lakini aliona mtoto mjukuu just in time, just in time, just in time. Today tumepiga magoti wale ambao tunaweza on behalf ya wale ambao wanatupata hawawezi piga magoti, maana wengine wako kwa gari, wengine wako kazini, wengine ni wagonjwa, wengine wanasikiza na earphone, mdosi asije akazusha. My brother, my sister, kuna kitu ambacho Bwana anatenda just in time. Yeye huwa hachelewi, haji mapema, anakujanga kwa time yake. Kuna kitu just in time, just in time, just in time. Unaweza ukainuka, simama na miguu yako, weka mikono juu, uendelee kusema just in time, just in time, just in time, just in time, just in time. Just wave your hands in the air. Just in time, just in time.
Just in time, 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 just in time.
Unaweza ukaketi chini mbele zake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, we just can't help it. Tunajisikia tu kubakia kwenye kukuabudu Mungu ufanyaye mambo just in time. Huyu ambaye ametupata akiwa nchini na nje ya nchi, Lord, you're coming through for each one of us just in time. Mama wa Naini si anaenda kuzika kwa gate kabla hajatoka, ndio alikutana na Jesus. Yani anatoka anaenda kuzika maono yake, Kristo akashow up. My brother and my sister, I submit to you today, the Lord your God will show up before things become aggravated and before the situation becomes worse.
Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, roho ya mauti ambayo ilikuwa inatuandama kama familia, kama kanisa, kama taifa, kama ofisi, kama cousins, kama nephews, my brother and my sister, roho ya mauti ambayo ilikuwa inakuvizia, inaandama familia yenu, wakati tutashout Jesus moja, hiyo roho ya mauti ikashike fire na ikufe. Shout